Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa nature. Nature ni ule uasilia ambao Mungu ametuumbia. Katika maisha yako usipoteze nguvu sana kupambana na nature. Siku zote wewe utashindwa tu. Kwa mfano, hivi ukirusha jiwe juu, si linarudi chini? Kwa ukiwa na mawe 1000 ukiwa unarusha juu, wewe utachoka, mawe yatarudi pale pale ambapo yalikuwepo. Hayo mawe hayawezi kwenda afu yasirudi. Wale waliosoma physics wataniambia unaweza ukawa na mashine ya kulirusha jiwe na lisirudi. Kuitengeneza hiyo mashine gharama yake bei gani? Ili ulirushe jiwe kwa spidi inayoitwa kwa spidi ya kilomita 11 kwa sekunde ambayo inaitwa escaping velocity, ili hilo jiwe lisirudi, gharama yake ni shilingi ngapi? Usipoteze muda kushindana na nature. Nature inasema hivi, 70% ya maji ya Dar es Salaam yanatoka mto Ruvu. Hivi raia wa Dar es Salaam wakigombana na raia wa Pwani, raia wa Dar es Salaam watapata maji? Haiwezekani. Eti raia wa Dar es Salaam waseme sisi tuna hela, tunaweza tukachukua maji yetu hata Mwanza, hata Kilimanjaro, hata Mbeya kwa sababu tuna hela. Una hela kiasi gani uchimbe miundombinu ya kupeleka ziwa Victoria au sijui ziwa Tanganyika ili maji yaje Dar es Salaam? Una hela kiasi gani? Wacha kupoteza muda wako kushindana na nature. Ni kitu gani nataka kukuambia? Ulaya ni kama Dar es Salaam, si ndio? Na Urusi ndio Ruvu yao. Kwamba kama vile watu wa Dar es Salaam hawana ujanja kwa mto Ruvu, ndivyo hivyo watu wa Ulaya hawana ujanja kwa rasilimali za Urusi. Wanachotakiwa wafanye watu wa Ulaya ni kuwaheshimu Warusi ili wapate mali za Warusi. Shida ni kwamba kinachowasumbua watu wa Ulaya, kama nilivyowaambia, wana pepo la ujambazi, kwamba mali ni yako, lakini wanataka waichukue wanavyotaka wao. Ni kwa staili gani Ulaya wangefanikiwa kuzichukua mali za Urusi? Kwa kuikatakata Urusi vipande. Unajua Urusi huwezi kusema iko kaskazini mwa Ulaya, sijui mashariki. Ile ni transcontinental country au Eurasia, nchi iliyotoka bara moja mpaka bara lingine. Ile nchi ya ajabu sana. Yaani aliyekuja na muswada wa kuitengeneza ile Urusi anatakiwa aheshimike sana. Sasa watu wa Ulaya wenyewe wametoa kiasi cha fedha walichomchangia Putin kwa huu mwaka ulioisha. Hii taarifa imetolewa na The Guardian. Sio The Guardian yetu, lakini The Guardian ya huko kwao. Sawa? Kwamba mwamba Putin kwa kupitia kampuni moja tu la Yamal LNG alichukua karibia bilioni euro 7.2. Umeona? Na hawa waliotafuta hizi taarifa labda kiasi kamili hawakukipata. Lakini pointi wanayotuletea hapa ni kwamba Ulaya haiwezi kuishi pasipo Mr. Putin. Kumbuka hiki kiasi cha euro bilioni 7.2 ni cha huu mwaka ulioisha. Hatujui miaka mingine kwa sababu stangia vita ianze 2022 waliapizana kwamba hakuna kununua gesi ya Urusi, mafuta ya Urusi, tuangalie ataishije, si ndio manake? Hivi wewe ukiwa na mahindi, mimi sina mahindi, alafu nisiponunua mahindi kwako mimi si nitakufa? Unajua kuna watu wengine wanajionaga wana akili sana. Alafu jamaa wameenda mbali wakatoa taarifa kwamba kati ya Ulaya, Japan, China wanaonunua gesi ya Urusi wengi ni watu wa Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu Ulaya ni Dar es Salaam na Urusi ndio Ruvu, hiyo ndio mto Ruvu wenyewe huo. Hawana ujanja. Yaani hiyo ndio nature. Kuna yule jamaa aliniambia, hey, wanaweza kanunua sehemu nyingine we. Hivi bila maji ya Ruvu Dar es Salaam itanunua wapi maji mengine wewe? Ni watu wangapi wana uwezo wa kuishi bila maji ya Ruvu Dar es Salaam? Ni wachache, ni watu wa kuhesabu. Kwa unavyosema kwamba maji ya Ruvu hayaji tena kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo zaidi ya watu milioni, Dar es Salaam ina watu kama milioni 9-8. Kwa hiyo karibia watu milioni 6-7 wafe. Alafu watabaki watu wangapi? Yaani zaidi ya nusu ya watu wa Dar es Salaam wanaweza wakafa kama watakosa maji ya Ruvu. Hiyo picha ipeleke kwa watu wa Ulaya. Na watu wa Ulaya wenyewe kwenye bunge lao wameshaelewana kwamba wao kitu ambacho hawanunui ni gesi ya Urusi, lakini LNG wananunua. Sijui nimeeleweka? Yaani sawasawa hununui maji ya Bakhresa, Lakini unanunua mabarafu ya Bakhresa. Yaani maana yake Bakhresa anaweza kagandisha maji yakawa libarafu, alafu kanunua, lakini akiwa maji ununui. Hebu geuza hapo, sijui unaelewa. Unajua watu wa Ulaya wanajifanyaga wana akili sana. Yaani gesi ni ile ile imegandishwa, ikawekwa kwenye meli, ikaletwa Ulaya. Hiyo wananunua. Lakini gesi ikipita kwenye pipe hawanunui. Yaani watu wa Ulaya wanajifanya wana akili sana. Of course watu wa Ulaya wana akili. Kwa sababu kama wana uwezo wa kukuambia kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza kaoana, au mwanaume kwa mwanaume wanaweza kaoana, au mwanaume na mwanamke wote ni sawa. Ah, jamaa wana akili kuliko sisi. Hiyo tuwape big up. Yaani hiyo tusibishane nao. Wazungu wana akili kuliko sisi. Kwa sababu wameshatuthibitishia vitu vingi kwamba hakunaga tofauti ya mwanamke na mwanaume. Na dume likikaa na dume lingine maisha yanaenda. Jike likikaa na jike lingine maisha yanaenda. Hiyo sio akili kubwa. Famasiara nini wewe? Hiyo idea ambayo mpelekee babu wa shamba huko, hata Wahadzabe wenyewe hiyo idea hawaikubali. Kwa hiyo kama wameshatuambia kwamba hawanunui gesi, lakini gesi ikigandishwa ikiwekwa kwenye meli wakipelekewa wananunua, tusibishane nao. Kwa hiyo upate taarifa kwamba mwaka huu ulioisha 2025, 2025, Ulaya walikuwa wananunua gesi ya Urusi tena kwa kasi ya ajabu. Na kumbuka wanaonunua ni madalali. Kwa maana yake unavyomwambia dalali akanunue LNG ya Marekani, ni especially hawa Wafaransa wamenunua nyingi sana. Raia wa Faransa watanunua, yupi atanunua? Juzi walikuwa wanaandamana wanaichoma nchi nzima. Kisa ugali umepanda bei. Chakula kimepanda bei literally. Wakaamua kuharibu haribu mji na niliwaripotia. Alafu bado ukanunua ile njia Marekani uje wauzie. Ndugu zangu, usipambane na nature katika maisha yako, usipambane na nature. Ulaya ni shamba la Putin. Ulaya ni shamba la Putin. Kwa hiyo watu wa Ulaya wasitufundishe maisha hata siku moja. Wapambane na hali yao. Kama walilelea jamii yao kwa kuijaza akili za kijambazi kwamba unaweza ukaenda ukachukua madini ya watu wa Afrika, hawezi kukufanya chochote. Zile ni nchi zetu sisi, tumeshatengeneza misingi yetu. Kwa hiyo lazima kule tutavuna tunavyotaka. Kwa hiyo the same mindset ndio wanataka waingie nayo Urusi. Urusi wanajitambua ndugu zanguni. Zile mali ni zao. Warusi hawaiandai jamii yao kusomea degree za kwenda kuajiriwa Washington. Wanaandaa watoto wao kujua thamani ya ardhi yao na kuilinda ardhi yao. Huku duniani sisi tunakula, tunaishi, tunakufa, tunaondoka. What else? Warusi wangekuwa hawajitambui, ungekuta ile nchi shakatwakatwa vipande siku nyingi. Ni nchi ngapi Putin, ni nchi ngapi wa Marekani wamezikatakata? Unakumbuka hapo Ulaya kulikuwa na nchi inaitwa Yugoslavia, ilikuwa ni kubwa kabisa ile nchi. Wamarekani wamelikatakata. Ndugu zangu, wanaojitambua siku zote Wamarekani wanawaogopa. Na huyu Zelensky kama vile sijui akili hana, yule ni mwigizaji bana, akili hana. Simaanishi waigizaji hawana akili, hapana. Wana akili zao za kuigiza, sio za kuongoza watu. Fanya masiara ni kuwa rais wa nchi. Anajua kabisa pesa ya kuiharibu nchi yake Putin anaipata kutoka huko huko Ulaya nyingi sana. Asilimia kubwa ya pesa ya Urusi kupigana bado inatoka Ulaya. Nimekwambia mpelekee Putin pesa, anakuletea gesi nyumbani kwako. Anapita wapi? Anapita baharini. Anasindikizwa na manuari za kinyuklia. Gusa moto uungue. Ndiyo kauli mbiu yao ya Urusi. Gusa moto uungue. Anakuletea gesi, anamwaga gesi, anarudi nyumbani. Kabla ya hapo alikuwa anaishi nao vizuri, alikuwa na meli zake amezisajili kwa kina London hapo insurance, kwa sababu hao si ndio wanaamini. Unajua, niwakumbusha watu kidogo, kuna kitu kidogo watu hawajui. Moja ya njia ambayo ilifanya Uingereza kuwa baba wa dunia, yani UK Empire, ile empire ya Uingereza, ilikuwa ni teknolojia yao ya baharini. Unajua teknolojia ya anga ni ya juzi, haina miaka mingi. Lakini teknolojia ya zamani kabisa ilikuwa ni teknolojia ya baharini. Kwa wakati Waingereza wana uwezo wa kutengeneza meli bora hizo na kucontrol hizo maritime routes, basi walitawala dunia. Kwa hiyo kuna kitu walikitengeneza Waingereza ambacho kimewalinda muda mwingi sana, hizi insurance za baharini. Hata Warusi walikuwa kwao huko, yani kwamba unakuwa na chombo chako cha majini, wao ndo wanakiinsure. Waingereza, imagine. Urusi alikuwa anaishi nao tu, haina shida hii. Si maisha bana, nyinyi hamna maisha sasa hivi, basi tugawane riziki. Hii Waingereza wanajiona eti wao ndo wanamiliki bahari sasa. Hakudanganya nani? Nyinyi hata generation hamna, mnataka mmiliki bahari.
Sasa taarifa ambayo Waingereza wameitoa juzi kwamba eti wanataka sasa hivi wakamate meli za Urusi. Oya, hivi Waingereza si mnajua Putin ana Oreshnik? Oreshnik chini ya dakika 3 imeshafika hapo London. Usiguse mali ya Urusi. Kuigusa mali ya Urusi unacheza na moto. Kwa hiyo taarifa iliyotoka bana, wameitoa watu wenyewe wa Ulaya, wala sio Putin ameitoa, watu wenyewe wa Ulaya. Ni kwamba bado Urusi anapewa pesa ya kupigana na watu wa Ulaya. Yes, bado watu wa Ulaya wananunua mafuta, gesi, unga, kila kitu. Ni kwa vile tunaonyeshwa tu hivi vya mafuta na gesi, lakini mpaka ngano amini bado inatoka Urusi. Lishamba lote lile, ngano yote inayozalishwa pale Urusi, Warusi watakula yote, wanaleta Ulaya huku kwa mazombi wanajichetua chetua. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafute ukweli, tuishi nao. Hawa watu wanaotuhubiria mfumo wa maisha wakati wao maisha yamewashinda, hivi tuwaelewe vipi? Yaani sawa sawa na Elon Musk akufundishe namna ya kumlea mwanao wakati yeye mwanae ame left group, mtoto wake wa kiume kaamua kuwa wa kike. Elon Musk atakwambia nini? Kisa ana hela. Pesa ni chama, kama unataka unaingia tu. Pesa sio juhudi wala nguvu. Pesa ni chama, ukitaka unaingia. Lakini kumbuka hii dunia tunakula, tunazaana, tunaondoka. Nobody is gonna stay here forever. Tuelimike, tusio wasomi.